Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Iko green. إن الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأن لا إله إلا وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله ومن والاه. أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, ndugu zangu katika imani, na kuhusieni kumcha Allah tabaraka wa taala. Kidogo ike green. Na kuhusieni kumcha ndiyo inapatikaniwa ya hapa duniani leo. Maudhui yetu ambayo kwamba tuko nayo katika Ijumaa hii, ambapo ni Ijumaa ya sita kutoka kuiregesha hutuba ndani ya msikiti huu, na hutuba nne za kwanza tulizungumzia fadail alquran alazim, fadla za Qurani tukufu. Hii ilikuwa ni maudhui katika hutuba nne ambazo kwamba zimetangulia za kwanza. Kisha tukaingia katika hutuba ya tano ambayo tulianza maudhui ya umuhimu wa sala.
Na uwajibu wa kuitekeleza sala ndani ya misikiti. Amilan lihadithi nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kuifanyia kazi hadithi ya Mtume alayhi salatu wassalam alipotuambia la tatrukanna salata almaktuba, basi Muislamu asiende kuiacha swala ambayo kwamba ni ya faradhi au ya wajibu, mutaammidan, tena kwa makusudi. La tatrukanna salata almaktuba, musiache sala ambayo kwamba imeandikwa kwamba ni wajibu, ni faradhi, mutaammidan, tena kwa makusudi. Waman tarakaha, na yule atakayeiacha hiyo sala, ima ni salatu lfajr au ni salatu dhuhr au ni salatu lasr au ni salatu lmaghrib na isha, yule atakayeiacha hiyo swala moja tu, sio swala nyingi, swala moja, mutaammidan, tena kwa makusudi, barat minhu dhimma, huyu amekuwa mbali, amewekwa mbali na ulinzi wa Allah tabaraka wa taala. Ni nini maana ya dhimma? Tunaposema dhimma, maana yake halalu damuhu, ay ubiha damuhu wa maluhu, kwa yeyote ambaye kwamba anakwenda kuiacha sala na akishakuwa yuko mbali na ulinzi wa Allah, mtu huyu huwa inamaanisha kwamba ni halali damu yake na mali yake kuchukuliwa. Maneno haya ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Yeyote ambaye kwamba anaiacha sala, mali yake ni halali kwa Waislamu. Yeyote ambaye kwamba anaiacha sala, damu yake ni halali kwa Waislamu. Na tariku sala la wilayata lahu, tariku sala vile vile hana uwalii katika Uislamu, hana uwalii, bimaana hana idhni ya kuozesha huyu. Anapokuja akawa mtu ni tariku sala, binti yake ni halali kwa umma wa Kiislamu, bimaana huyu binti akija kutaka kuolewa, imamu au sheikh ndiye anasimamia wilaya yake. Athar ya kuiacha swala hii moja, Mtume alayhi salatu wassalam anatuonyesha umuhimu wa swala na anatuambia hii swala, la tatrukanna salata mutaamida maktuba, asije muislamu akaiacha swala, swala yake moja tu, tena ya uwajibu ya lazima kwa makusudi. Na yule atakaiacha swala ya lazima kwa makusudi, barat minhu dhimma, huyu yuko mbali na security ya Allah subhanahu wa ta'ala, yani zile ahkam ambazo kwamba zinamhusu Muislamu, yeye yuko mbali nazo kabisa. Litariku salati la yusalla alayhi idha mata, yule anayepoteza sala haswaliwi anapokufa, wala yukafanu, wala hakafiniwi anapokufa, wala yudfan fi maqabiri almuslimin, wala hazikwi kwenye makaburi ya Waislamu, wala yughasalu, wala hakoshwi. Huyu ni tariku sala. Kwa hiyo anapokuja aliyekufa ni mtu ambaye kwamba swala zake zilikuwa ni za balaa, majambo yote yanayomhusu Muislamu akisawasawa, yeye yuko mbali nayo, haswaliwi, hakafiniwi, haoshwi wala hazikwi kwenye makaburi ya Waislamu, bali ikikosekana watakaomtia kwenye shimo lake la motoni, itokee tu Muislamu amburuze, ambwage huko, afukie ende zake, hakuna dua, hakuna. Ikitokea kadondoka tariku sala na hakuna wa kumzika ila Waislamu, basi haoshwi na wala hakuna haja kujitia mashaka kutafuta kafani, wala hakuna mashaka ya kutafuta waswaliaji, wala hakuna mashaka ya kuangalia kaburi iko vipi wala iko vipi. Mwageni hapo, fukieni, nendeni. Walaqad karramna bani adama Allah anasema tumemkirimu mwanadamu, yeye ni mwanadamu afukiwe ende zake. Ahibai alkiram, hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wassalam inatuonyesha ubora na umuhimu wa kuhifadhi ibada ya sala. Na ama katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hafidhu ala salawati wassalatu alwusta, enyi Waislamu hifadhini swala zote kwa ujumla, na kabisa shikilizieni swala ya katikati. Swala ya katikati tuna salatu al-asr. Inapotajwa swala ya katikati huwa inazingatiwa kwamba ni salatu al-asr, swala ambayo Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia anayepoteza salatu al-asr ikampita makusudi, fakaannama wutira ahluhu wa maluhu, huyo ni sawia na mtu ambaye mali yake na watu wake wote wametekwa nyara. Bimaana akirudi nyumbani kwake hakuna chochote na watu wake hawapo, wala chochote alichokichuma hakipo, yani anaanza sufuri kwa kuipoteza salatu al-asr. Kisha Mtume akasema man salla bardaini dakhala aljanna, yule atakayeswali sala za baridi mbili huyu anaingia peponi. Mtume akiashiria salatu alfajri na salatu alasr. Mwenye kuzipata sala hizi kisawasawa, Mtume anambashiria janna, uzito wa sala. Na mwenye kuikosa salatu alasr, Mtume anambashiria kwamba huyu kafilisika, sawia na mtu ambaye kwamba watu wake wote hawapo duniani, si shangazi, si mjomba, si mama, wala si watoto, wote hawapo, kabaki yeye tu katika familia yake. Na vile vile chumo lake, kama ni shamba, kama ni nyumba, kama ni senti, chochote anachomiliki anakuta kwamba hakipo. Madhara ya kuikosa salatu asr. Ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia hafidhu ala salawati, hafidhu ala salawati, zihifadhini hizo sala, wassalatu alwusta, na hifadhini sala ya katikati, waqumu lillahi qanitin, na musimame kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Fa in khiftum, na kama itafika wakati wa khaufu, kuonyesha uzito wa sala na kwamba haina mapumziko. Kama itafika wakati dunia ardhi imejaa khaufu, fa in khiftum farijalan au rukbana, na ikifikia wakati hii swala inaswaliwa wakati wa khaufu, basi iswalini hali ya kuwa mnatembea, ama swalini hali ya kuwa mmepanda vipando. Hata kama uko barabarani unakimbia, balaa zimeanguka kwenu, swali hali ya kuwa unatembea. Na ikiwa uko ndani ya gari, nchi yenu imeharibika, swali hali ya kuwa anaendesha anaendesha, uko ndani ya sala. Fa idha amintum, na amani ikisharudi, fadhkurullah, sasa mtajeni Allah, rudini kwenye sala zenu msikitini vizuri, kama allamakum ma lam takunu ta'lamun, kama vile Mwenyezi Mungu alivyokufundisheni yale mliokuwa hamjajua. Hii ni kumbukumbu ya hutuba iliyotangulia katika ahamiyatu sala. Na katika hadithi nyingine Mtume alayhi salatu wassalam akatuonyesha uzito wa sala vile vile, la tanqudhuna ura alislami urwatan urwa, akatuambia Mtume kwamba itakuja katika kamba ya Uislamu kipande baada ya kipande, fakullama nqadat urwa, na kile itakapokatika hiyo kamba, tashabbatha nnasu billati taliha, watu watashikamana na kamba iliyobakia mbele yake. Faaulahunna naqdan alhukma, na jambo la kwanza ambalo kwamba litakuja kuharibika na kuondoka na kukatika kwenye Uislamu ni swala zima la hukumu. Hukumu itakuwa hakuna kwenye dini. Wa akhiruhunna sala, na jambo la mwisho kuondoka duniani ni jambo zima la sala. Kwa hiyo ikishafikia pahali ya kwamba swala pia nayo ishaharibika, haipo tena kwenye maisha ya wanadamu, Waislamu wamekaa kaaga tu, hamna kusali, hamna kuhimizana sala. Ikishafikia hatua kama hiyo ya kwamba sasa zile swala zimepotezewa mbali, Anasema mwanachuoni, fa in daat daa dinu kullu, ikifikia pahali kwamba sala pia nayo ishakwisha, basi nayo dini yote itakuwa hakuna. Ikifikia pahali jamii imepoteza sala, nayo jamii hiyo haina tena dini. Haya ndio mafundisho ya Uislamu. Ikifika pahali kwamba sasa jambo zima la sala halizingatiwi, halina uzito, basi watu wakumbuke kwamba wakati huo dini nayo kwao haipo, na ikiwa dini haipo, barat minhu dhimmatullah, watu hao security na ulinzi wa Allah uko mbali na wao, na ikiwa ulinzi wa Allah uko mbali na wao, dhima ya Allah iko mbali na wao, maisha yanakuwa ni hatari kabisa. Waqad dhakaraha Allahu azza wa jalla min shurut al-asasiyah lilhidayati wattaqwa, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaitaja ibada hii ya sala ya kwamba hii sala ndiyo sharti, ni miongoni mwa sharti za kuongoka na uchaji Mungu. Yaani hii swala ikipatikaniwa ndiyo uongofu wa mwanadamu unapatikaniwa. Hii swala ikipatikaniwa ndiyo uchamungu unafahamika kwamba umefika kwa watu hao. Sharti la kuwa mcha Mungu na sharti la kwamba sie tuwe waongofu kwa Allah ni lazima tuhifadhi ibada sala. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, Alif Lam Mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Aya hizi zinatuonyesha kwamba miongoni mwa sharti la hidayah, miongoni mwa sharti la uongofu na miongoni mwa sharti la uchaji Mungu linapatikaniwa kwa wale watu ambao kwamba wamemwamini Allah tabarak wa taala kwa yale yote ya siri. Tumekubali kwamba janna ipo, tumeamini kwamba moto upo, tumeamini mambo yote ya siri aliyotaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wayuqimuna sala, na miongoni mwa sharti la hidayah na uchaji Mungu ni kusimamisha sala. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, na kwa vile walivyoruzukiwa wawe tayari kuvitoa kwa ajili ya Allah. Haya ndio miongoni mwa yale masharti ya kuthibitisha kwamba watu wanamcha Allah tabaraka wa taala, masharti yanayothibitisha ya kwamba watu wamepata uongofu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Ili uthibitishwe uongofu na ili uthibitishwe uchaji Mungu ni lazima ipatikaniwe ibada ya swala. Ikipatikaniwa swala inahesabiwa hao watu wanamcha Allah tabaraka wa taala, na ikosekaniwa swala dhaati dini kule, basi nayo dini yote itakuwa hakuna, itakuwa kuna dini. Ikiwa tunadai kwamba tuna dini, basi ihifadhiwe ibada sala, na ikiwa swala itakosekaniwa kwenye maisha yetu, wallahi hakuna dini. Wastathna Allahu azza wa jalla, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaenda kuwasifu na kuwavua almuhafidhina ala sala, wale ambao kwamba wamekwenda kuzichunga na kuzilinda sala. Allah amewasifu na kuwavua kwenye nini? Min alakhlaq dhamima, kwenye tabia chafu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataja kando, amewatoa kando ya kwamba hawa waswaliji wanaohifadhi swala zao, hizi tabia zinazotajwa na Qur'ani hawapo nazo. Ni tabia gani hizo? Anatuambia innal insana khuliqa halua, hakika ya mwanadamu ameumbwa kwa maumbile ya fadhaiko. Innal insana khuliqa halua, hakika mwanadamu ameumbwa na tabia ya fadhaiko. Akishaona mambo imeharibika, akishaona uchumi kwa mgumu, anapatwa na fadhaiko. Tabia hii ni tabia mbovu, fadhaiko. Ndio pale nyumbani unakuta hali inaharibika wakati uchumi unashuka chini, kwa sababu pale nyumbani zile swala zimekosekaniwa.
Ule moyo ulioko pale ndani ya nyumba hauna subra. Jaza alqalaq, kufikia pahali mambo yakishaharibika, vibarua vikisimama, talaka zinaimbwa kama vile nini bwana, hii talaka bwana sio dhambi, hata Mungu karuhusu hii, anataka talaka kwa nini? Ile ration ilikuwa ikiwekwa pale imepungua ama haipo wakati huo, zile senti alikuwa akiwekewa juu ya meza hazipo tena. Sasa hapa ataimba talaka na kudai kwamba alikuwa majukumu huyawezi, kwa nini ukaoa? Sasa we umekaa miaka 15 na yeye na bado anadai kwamba alikuwa huwezi majukumu, mbona ukaoa basi? Aljaza, fadhaiko, ma fi sabr, subra zimefutika kwenye nyoyo. Sasa Mwenyezi Mungu anakwenda kuwavua wale wanaohifadhi sala zao kwa wakati, tena ndani ya msikiti, anawatoa kwenye tabia hii mbaya akisema innal insana khuliqa halua, hakika ya kila mwanadamu ameumbwa na tabia hii mbovu ya fadhaiko. Idha massahu sharru jazua, pindi anapopatwa na matatizo na majanga, yeye hukunjana kabisa, kaona dunia kwisha. Wa idha massahu alkhairu manua, na akishapatwa na khairi ujibosi, kujifurisha bwana. Tabia hii akishapata kashilingi anasahau ahkama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasahau kwamba kumbe kulikuwa na msikiti natakiwa kuswali. Sasa senti hizi zinaishia ufuoni na starehe mbalimbali. Akishaishiwa anarudi kajikunja. Tabia hii ni tabia miongoni mwa tabia mbaya. Anasema illa almusallin, isipokuwa wale waliodhibiti ibada ya sala, wale waliohifadhi swala kisawasawa, hawa tabia hizi zinaepukana nao. Alladhina hum ala salatihim daimuna, tena wale ambao kwenye sala zao wanadumu, wanabakia hapo kwenye sala kisawasawa. Wale ambao kwenye sala zao wamezishikilia vizuri, wamedumisha ibada hii ya kusali, hawana tabia ya fadhaiko, hawana kwamba wanakonda kwa sababu wameishiwa na wananenepa kwa sababu zake imepatikana. Wao kila wakati wapo kwenye subra ama wapo kwenye kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Watukufu wa Islam, umuhimu wa sala inaleta atumaanina fil qalb, inaleta utulivu kwenye moyo. Sala inajaza utulivu kwenye moyo wa Muislamu. Sala inaleta amani kwenye moyo wa Muislamu. Inafikia pahali anakubali ya kwamba anna ma asabahu lam yakun liyukhtiahu, kwamba yale yote yaliyomsibu hayakuwa ni yenye kumkosa. Wa anna ma akhtaahu lam yakun liyusibahu, na yale yote aliyoyakosa yalikuwa sio yenye kumpata. Anayafahamu haya, imma an yasbira wa imma an yashkura lillahi subhanahu. Imma huyu Muislamu mwenye kudumisha sala, ima awe na subira kwenye matatizo yaliyomfika, na ima awe na shukrani kwenye neema ambazo kwamba Allah amemfungulia. Ima ipatikaniwe subra wakati wa masaib, wakati wa mitihani, au ipatikaniwe shukru wakati wa neema na furaha. Yote haya yanapatikaniwa kwenye nyoyo za wanaodumisha sala kisawasawa. Waqad ja'ala Rasulullah alhadd alfasil, naye Mtume akajalia kipambanuzi cha wazi baina alislami walkufr, baina ya Uislamu na ukafiri, tarku sala, ya kwamba kinachogawanya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni swala zima la kudumisha sala au kuiacha swala. Akasema Mtume, al-ahd alladhi bainana wa bainahum as-salah. Mtume anatuambia ahadi na mpaka uliopo baina yetu sisi Waislamu na wale ambao kwamba si Waislamu Ni swala zima la kusali. Faman tarakaha faqad kafar, yule atakayedondosha sala tayari kishakuwa kafiri. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea al-Imamu Ahmad. Hadithi hii Mtume alayhi salatu wasalam yurina, anatuonyesha umuhimu wa swala zima la watu kuishika swala kisawasawa, fi ayi hin, tena wakati wowote, ima ni wakati wa khaufu swala iwepo, na ima ni wakati wa amani swala ipatikaniwe, ima ni wakati wa shadaid sala ipatikaniwe, ima ni wakati wa furaha na amani vile vile swala irudi kwenye maisha ya Waislamu. Na ikiwa swala itakosekaniwa, Mtume anaweka mpaka alayhi salatu wasalam ya kwamba mpaka uliopo, boundary iliyopo baina yetu sisi na wasiokuwa sisi ni jambo zima la kuswali, na atakayeacha swala kasha kufuru mapema. Sasa hapa sio kwamba ni khatibu anakwenda kwa kufurisha watu kama watu wanavyodai. Bana, ukienda pale bana utambue kafiri kwa sababu swali, si khatibu. Walaisa mudarrisan wala imaman, sio anayefundisha wala sio imamu atakayesema kwamba asiyeswali kafir, bali aliyatanguliza Mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaeka mpaka Mtume wa Allah ya kwamba tabia ya kuiacha swala hii haipatikani kwa umma wa Kiislamu. Tabia hii inapelekea watu kwa makafiri baada ya kuwa na imani. Ahibbai alkiram, watawaada azza wa jalla man dayaa biladhab, kisha Mwenyezi Mungu akaeka komeleo la onyo la adhab kwa kila ambaye kwamba atakuwa anayedondosha swala. Suratu Maryam aya 59, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u ash-shahawati fasawfa yalqawna ghayya. Fakhalafa min ba'dihim, na wakafuata baada yao, baada kina nani? Baada as-salafuna salih, wakafuata baada ya waja wema waliotangulia. Na aya hii akasema sahaba ya kwamba waliofuata baada 60 sana ni baada ya miaka 60 kufa kwa Mtume. Tabia hii ya kupoteza sala ilipatikaniwa baada ya miaka 60 Mtume kuondoka duniani. Waliokuwepo huko nyuma kabla ya kipindi hicho, wao walikuwa jambo zima la swala kwao ndio maisha yao. Wakanu sahaba, nao masahaba wa Mtume walikuwa la yarauna shay'an tarkuhu kufr duna sala, walikuwa masahaba wale wa Mtume hakuna chochote ambacho Muislamu atakwenda kukiacha kwamba ni ukafiri zaidi ya swala, hakuna. Leo sisi tumeibeba funga sana Ramadhani, kila mmoja anafunga, anayeswali na asiyeswali, kwamba hii funga akishaiacha bwana, mimi Muislamu mzima ashindwa kufunga, mimi nashinda njaa. Yani anaona hii Ramadhani kuidumisha kwake ndio Uislamu, lakini anakosea. Uislamu unabaki kwa sababu ya swala. Leo mtu anafunga hata kama ni mgonjwa, ruhusa ipo, lakini anafunga hivyo hivyo. Mimi hata ndigo swali mwezi mwaka mzima, mwaka mzima aswali. Ramadhani ikifika atafunga siku zote na ashindane, mwezi kesho, mwezi kesho, mwezi, yani lazima afunge 30, yani lazima. Lakini anasahau kwamba huo Uislamu wake hauwezi kubakia, wala funga yake haiwezi kuwafunga ikiwa sala yake hakuna. Hakuna funga, hakuna hija, hakuna Qur'ani kharija sala, nje ya sala hakuna. Sasa ikiwa leo tutaona kwamba udumishaji wa funga ndio jambo zito zaidi ya ibada ya sala, Wallahi tumekosea formula, tumekosea. Bal Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauambia ulimwengu, fakhalafa min ba'dihim khalfun, wallahi walikuja watu baada ya watu wema kutangulia, adha'u sala, waliokuja baadaye wakawa tabia yao ni kuipoteza sala, wattaba'u shahawat, kisha baada ya kuiacha sala wakafuata matamanio na starehe za nafsi zao. Baada ya kwamba Muislamu hayupo msikitini, huwa yuko wapi? Ema amekaa na kula marungi yake na mituka yake, na kama hayupo salatul asri kusali, yuko wapi? Yuko ufuoni anaangalia uchi. Kama hayupo salatul maghrib kusali, yuko wapi? Yuko kwenye banda la mpira anaangalia mpira. Baada ya swala ikishaachwa, kinachofuatia ni starehe, kama alivyotaja Allah tabaraka wa taala. Haiwezekani kwamba unaacha swala alafu umekitizie pa ema anatazama boli au anatazama vipindi vyake au anaangalia shughuli zingine ambazo zinampatia faida zake za dunia. Sasa ikiwa habari kama hii, anasema fasaufa yalqauna ghayya, hawa bila shaka watakuja kukutana na adhabu nzito, watakuja kukutana na jambo zito. Wanachuoni wanasema alghayy, ghayya aliyotaja Mwenyezi Mungu, wadun fi jahannam, huu ni uwanja, ni jangwa liliyoko ndani ya jahannam, khabitu ta'am, jangwa ambalo mambo yake ni habari mbaya, chakula chake kibovu, baidu qar, kisha ni jangwa ambalo liko ndani. Ja'alahu Allahu liman adaa salatu wa tabaa shahawat, Mwenyezi Mungu ameliweka spesheli jangwa hili kwa ajili ya wale ambao kwamba wameacha swala zao na wakaenda kushughulika na mambo ya anasa za dunia. Haiwezekani kwamba sie tumekosa sala la asri au salatu maghribi, ila ema tumekaa maskani kutazama mambo mengine, au tumekaa kwenye sehemu za boli kutazama boli. Salatu maghribi inapotezwa kwa sababu watu wako pale wanaangalia mpira. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kisha anarudi anasimama, anauliza, hata anataka fatwa, kwani ustadhi, huu mpira ni halali ama ni haramu? Eti ataka aya asomewe inathibitisha, ama hadithi ya Mtume, Mtume aje aseme bana, huu mpira ni halali. Na wapo miongoni mwa washekhe washenzi wanajuzisha kwamba mpira ni halali. Mpira si halali. Alichokifundisha Mtume anatuambia, alimu auladakum asibaha warimaya, wafundisheni watoto wenu michezo ya kuogelea na wafundisheni watoto wenu michezo kulenga shabaha. Hivi ndio vitu Mtume afundisha. Wafundisheni swala zima la kuogelea. Sisi hapa wangapi wanajua kuoga? Sio ule upuzi pale ufuoni unaofanywa pale. Kuogelea bi maana alkalima, nani anaweza kwamba hata kama basi itabidi aangamie, lakini anaweza kwenda nusu ya feri. Leo sisi kitazama chombo, mtu anazama kama nanga huyo mpaka chini udongo akakae. Sasa ikiwa ni michezo ya kucheza vijana na watoto kufundishwa, Mtume anasema wafundisheni hawa watoto vitu gani? Asibaha, wafundisheni kuoga, warimai, kisha wafundisheni michezo ya kulenga shabaha. Sisi ni gololi watoto wetu nyinyi. Sasa wafikia gololi itakupeleka wapi? Hadithi nyingine Mtume anasema adibu auladakum ala thalathati khisal, wafundisheni tabia watoto wenu tabia aina tatu, tabia aina tatu wafundisheni. Hubu nabiyikum wa hubu ahli baitihi wa tilawatu alquran, wafundisheni watoto wenu mapenzi ya kumpenda mtume wenu. Yani vijana wafundishwe mapenzi ya kumpenda mtume wao. Leo wanapenda wachezaji wa mpira hawa ama wanapenda mtume hawa?
Na wafundisheni kwamba wapende watu wa nyumbani kwao, na wafundisheni Qur'an, wafundisheni Qur'an. Haya ndio malezi Mtume anatoa. Hakuna mpira hapo. Mpira ni michezo ya kishenzi. Wewe unakuta watu wamezubaa, wanazungumzia watu wako, yani hata akachanga mwaka mzima hapati tiketi ya kwenda. Tena wanaume waliokazana mabarobaro. Ah bana, jana jamani yatufinya bana, tufinya bana, utafinywa sana. Wallah, lau siku moja labda atakuja mchezaji huku, wallahi huenda kalala wanaume wengi sana, kwa sababu ile mapenzi imefika pahali mpaka anakuwa kama mwanamke kwa mumewe. Akaja mchezaji huku alikuwa akatembea, shangaa kumbe wanafunguliwa vifuniko sasa hivi bure. Sasa haya sio kwamba eti ni matusi, tunakemea upuzi kwamba tunakosa swala kwa sababu kuna mpira. Muislamu anaipoteza swala rahisi rahisi, kitu ambacho kwamba kitampeleka kwenye mashaka mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mtume alayhi salatu wassalam anasema kwamba kipambanuzi baina yetu sisi na Waislamu ni jambo zima la kuswali, na hii swala ikishapotea basi hakuna tena Waislamu hapo. Kimalizia, Mtume alikuwa shadidu hirsa ala salah wal muhafadhatu alaiha, alikuwa Mtume anapupa juu ya sala na kuhifadhi swala zake. Hadithi alikuwa na Aswad anasema, saaltu Aisha, nilikuja siku moja kamuuliza Aisha mke wa Mtume radhiyallahu anha, ma kana an-nabiy yasnau fi baitihi, anamuuliza huyu mama Aisha, wewe mtume wetu Muhammad alikuwa akikaa ndani ya nyumba zake huko anafanya nini? Qalat, kasema Aisha, kana yakunu fi mihnati ahlihi, ukimpata mtume hayuko msikitini, yuko ndani kwetu huku, yeye amekaa huko anasaidia wake zake, anasaidia kazi za nyumbani. Fa idha hadarat as-salatu kharaja ila as-salah, lakini swala ikishafika tayari anaacha kazi zote anakwenda msikitini kusali. Akiwa nyumbani anasaidia kazi za nyumbani, anaosha vyombo, anapika chakula. Akishamaliza haya, swala imefika, anaachana shughuli zote, anakwenda kuitekeleza sala mbele ya Allah tabaraka wa taala. Kwa anatakiwa Muislamu kama hayuko msikitini, yuko nyumbani kwake, kama hayuko nyumbani kwake, yuko vibaruani anabangaiza. Baada ya hapo hakuna sehemu nyingine. Kama hauko kazini kwako, hauko kwenye mjengo wako, hauko nyumbani kwako ama msikitini, aina ant, basi uko wapi? Hauko juu ya jukwaa, hauko ndani ya msikiti, ndani ya nyumba yako hauko, uko wapi? Ataibun min dhanb kama la dhanba lah. Ndugu zangu Waislamu, tuhifadhini ibada zetu za sala. Tena swala hizi ziwe ndani ya msikiti. Kwa wanaume swala ziwe ndani ya msikiti, na kwa wanawake ni wajibu kwa kusali nyumba zao. Na ikiwa swala hazikuswaliwa, wallahi itakuwa dini hakuna. Na kama tuna mashaka na haya ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, tutafute Mola mwingine. Kama bado hatuamini alichokisema yeye Allah, bado tuna mashaka alichokisema mtume, tutafute Mungu mwingine na tutafute mtume mwingine. Yule ambaye kwamba atakuja na swala za kishenzi na atakuja na ibada za kipuzipuzi, kama ni Allah, ibada zake ni mustaqim. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala kwa waumini Ni ibada iliyopangiwa nyakati maalumu tena kisawasawa. Allah tuhifadhi, atupe afya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arina haqqa haqqa warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila al-batila warzuqna ijtinabahu. Allahumma ighfir lana dhunubana jami'a. Allahumma ighfir lana dhunubana jami'a. Allahumma ighfir lana dhunubana jami'a. Allahumma unsur ikhwanana al-muslimina fi Falastin. Allahumma unsur ikhwanana al-muslimina fi Falastin. Allahumma unsurhum ala aduwwika wa aduwwihim. Allahumma unsurhum ala aduwwika wa aduwwihim. Allahumma qawwi silahahum. Allahumma qawwi silahahum. Allahumma qawwi silahahum. Allahumma unsurhum ala aduwwika wa aduwwihim. Washfi mardahum, washfi mardahum, washfi mardahum, wa'afi jarihahum, wa'afi jarihahum, wa'afi jarihahum, wa at'im jaw'aahum, wa at'im jaw'aahum, wa at'im jaw'aahum, wa asqi. Allahumma isqihim, Allahumma asqihim, Allahumma asqihim min ma'in barid. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila salatikum.